Mtazamaji wa Barmedas TV, hichi ni kipengele cha mahojiano na atakayeongoza kipengele hiki ni mimi mwanahabari mtoto Mary Obuya, na hapa niko na mwalimu. Mwalimu, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, naomba ujitambulishe ili mtazamaji aweze kufahamu.
Kwa jina naitwa Mwalimu Simon Henry kutoka shule ya msingi Atma.
Mada yetu inasema mrejesho wa likizo fupi ya robo muhula.
Ndio.
Unaweza kuniambia hii likizo ilianza lini?
Kutokana na ratiba ya serikali, likizo ili serikali ilielekeza tuanze tarehe 6 mpaka tarehe 24 ambayo itakuwa Jumatatu mwezi wa 4.
Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4.
Ndio.
Na lengo la hii likizo hasa ilikuwa ni nini?
Hii likizo ilikuwa tu ni likizo fupi kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka.
Ilikuwa ni likizo fupi kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka.
Ndio.
Na likizo hii ilikuwa labda ni kwa muda gani?
Hii likizo ilikuwa kwa muda wa wiki 2, ila kwa darasa la 7 wenyewe hawakuwa na likizo kabisa.
Darasa la 7 hawakuwa na likizo.
Ndio.
Na ni kwa nini darasa la 7 hawakuwa na likizo?
Kwa kutokana na maelekezo ya serikali, kufikia mwezi wa 6 darasa la 7 wao wameshamaliza topiki zote. Kwa hiyo wataanza maandalizi, kwa mfano labda watakuwa wanafanya mitihani ya kila wiki mpaka pale mtihani utakapofanyika pale mwezi wa 9.
Kwa hiyo unataka kuniambia wao darasa la 7 hawakufunga, walifunga siku moja hiyo ya Pasaka tu au?
Walifunga kuanzia Alhamisi Kuu na Ijumaa Kuu na hizi siku weekend, maanisha Jumamosi na Jumapili kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka.
Mmejiandaa vipi kuhakikisha kwamba darasa la 7 wanamaliza hizo topiki ifikapo mwezi wa 6?
Walimu kama walimu wamejipanga vizuri. Mfano kila mwalimu sasa hivi anaendelea kufundisha. Kwa mfano hii likizo ya wiki 2, kila mwalimu alikuwa anafundisha vipindi vyake kama kawaida. Kwa hiyo wamebalance kabisa kwamba kufikia mwezi wa 6 kila mwalimu atakuwa amekamilisha mada zake. Kwanza kabisa kabla ya hii likizo fupi kuanza, unajua kuna mitihani tulifanya, na baada ya hapo tulikaa kikao cha wazazi na tukawasisitiza wazazi, maana huu wakati wa likizo fupi mtoto hawezi tu kwenda nyumbani akakaa. Maana sasa kwa watoto kuanzia darasa, sasa watoto wa shule ya msingi tuseme, huwa wana tabia ya kusahau wakiwa nyumbani. Kwa mfano wakiwa likizo wao ni kwa mfano kama ni nyumbani kuangalia tu vikatuni, kwa hakumbuki tena masomo, ambayo inatupatia shida sisi walimu kwa mada tulizofundisha kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4, wanakuwa wameshasahau kabisa, inabidi tena ukirudi uanze moja tena kuwakumbusha. Kwa hiyo wazazi kama wazazi tuliwashauri wakiwa nyumbani watoto wao waongoze vizuri, wao wanawashauri wao wanajisomea kila siku ili mradi wasije wakasahau. Vile vile sisi kama shule tumejipanga hiyo tarehe ya kufungua ambayo itakuwa tarehe 24 mwezi huu wa 4, tutaendelea na mada zetu kama kawaida. Sasa najua serikali imetoa mtaala mpya ambao ndo tunaendelea kutekeleza mtaala mpya wa kuanzia darasa la pili, darasa la kwanza mpaka la tatu, ambao waliopo darasa la tatu watakomea darasa la 6, sio la 7 tena. Hawatapata kuwa na darasa la 7 kwa wakati huo. Kwa hiyo watakomea darasa la 6. Kwa hiyo kwa madarasa kama hayo ya darasa la kwanza mpaka la tatu tunaendelea na mada zetu kutokana na mtaala mpya unavyoelekeza. Kwa hiyo tunaendelea kutekeleza mtaala wa serikali uliotolewa. Sababu ushauri ni zaidi ya viboko sisi tunavyotumia shule. Maana kuna wazazi wengine hasa kwenda shule ni kumchapa tu mwana, lakini viboko kama viboko huwa visaidii sometime. Sometime vinasaidia, lakini sometime havisaidii, kwa sababu mwanafunzi sometime anakuwa tu sugwa, hata fimbo sometime unamchapa lakini hasikii. Kwa hiyo ila unapomshauri kwamba umuhimu wa elimu katika maisha yake, mtoto kama mtoto anaweza akajicontrol mwenyewe akajua umuhimu wa elimu katika maisha yake. Kwa hiyo anaweza, ni vigumu sana kumiss kwenda shule. Kwa hiyo kila siku lazima atahudhuria masomo. Kwa hiyo chanzo cha utoro waga ni wazazi wenyewe. Mzazi umejipanga vipi kuhakikisha mtoto wako anahudhuria masomo kila siku? Kwa hiyo huwa tunashirikiana zaidi na wazazi, maana walimu kama walimu hatuwezi kuwa tuna uwezo kusema kwamba mwalimu leo hujamkuta mwanafunzi ajije shule kwamba labda utamfuata nyumbani. Maana ukimfuata nyumbani tayari na wewe umemiss vipindi. Kwa hiyo lazima ushirikiane na mzazi kama mzazi ndio atamshauri mwanae kwamba awe anaenda shule kila siku.
Asante sana, nikutakie majukumu mema na kazi njema.
Asante sana.